Mtazamaji, tumefika hospitali yetu ya Gramba, hospitali ambayo imekuwa ikisaidiana nasi kwa karibu kabisa, na hapa tumeshafanya upasuaji wa wagonjwa wetu wengi, na wagonjwa wetu wamepita hapa wengi na wamekuwa wakipata huduma nzuri sana. Na hapa pia tumemleta Bahati ambaye atafanyiwa operation hapa hapa kama tutaweza kutimiza kiasi cha pesa ambazo zinahitajika. Niko na daktari atatuambia zaidi kwenye vipimo vya Bahati waliona nini. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiendelea kukuletea haya. Daktari, habari ya kwako na hongera na kazi. Hebu tukumbushe majina yako alafu moja kwa moja tuende kwenye matibabu ya Bahati.
Yeah, asante. Naitwa Dr. Mgasa Muhoja, niko hapa katika hospitali ya Gramba. Ya, kulingana na changamoto za Bahati, Bahati alipata changamoto katika mguu wake, mguu wa kushoto. Alipata changamoto ambayo ilikuwa ni hiyo ajali ambayo ilimletea changamoto za kuweza kushindwa katika matendo na vitendo vya mguu wake. Ilikuwa ikiambatana na kidonda kutokana na hiyo ajali, lakini pia iliathiri mfumo wa maumbile ya ule mguu wake, hasa katika ankle joint na sehemu nzima ya mguu katika kukanyagia. Kutokana na Bahati tulivyoweza kumpokea, tukaweza kumuona, changamoto alikuwa amezipata ni kwa muda mrefu sana, ni takriban mwaka mmoja sasa. Sasa kutokana na hiyo shida ya kupata changamoto hilo pasipokuwa na matibabu halisi, hiyo hali imempelekea shida ya ugonjwa kuwa zaidi kulingana na mwanzo. Kidonda kile kiliendelea na kikaleta changamoto ya ngozi zaidi, lakini pia mfumo wa mifupa katika maumbile yake uliungana na ukakakamaa zaidi. Kwa hiyo ikamuhatarishia shughuli nzima za utendaji kazi katika mfumo wake wa maisha ya awali. Baada ya kumpokea, tulijaribu kumchunguza katika kumwangalia, lakini pia tulibahatika kufanya baadhi ya vipimo. Tuliweza kufanya kipimo cha x-ray ili tuweze kuona mipangilio ya mifupa yake ikoje. Lakini katika kuona katika vipimo vya x-ray tuliweza kukuta hakuna mfupa wote uliovunjika au mfupa wote ulioharibika, lakini tu ni mfumo wa maungile na kushikana katika hiyo mifupa umeshikana katika position zisizo zake halisi.
Okay, tunashukuru sana mmeshirikiana nasi katika kufanya vipimo, mmempokea vizuri, huduma ni nzuri anapata, kiasi kwamba anasema anatamani hapo anapolala angekuwa analala na watoto wake. Na sasa daktari bingwa wa mifupa amemuona akasemaje?
Ya, kutokana na consultation iliyofanyika ya Dr. Bingwa wa mifupa, aliweza kuangalia na kuchunguza kama aidha kuna uwezekano wa ule uhai wa ule mguu wake, kama ule mguu kulingana na maumivu na itirafu iliyotokea, kama uko vizuri unaweza kufanyika katika mfumo wa matibabu gani. Alivyoweza kuchunguza alibaini kwamba mishipa ya damu iko vizuri, inapitisha damu vizuri mpaka kwenye vidole vyote, na mfumo wa hisia, mfumo wa neva fahamu upo unapitisha vizuri. Kutokana na hilo sasa, lililobaki akaweza kwenda kushauri kwamba kinachoweza kwenda kufanyika na kuweza kwenda kutokea ni kutengenezwa katika mfumo wa maumbile. Ni mfumo wa kurekebisha ile jointi. Ni mfumo ya kitabibu ya mifupa ya kuweza kurekebisha ile maungile yale, kama nilivyokwenda kusema hapo awali kwamba maungile yake yalienda kushikamana tofauti na mfumo wa kawaida, yakapinda kulingana na mfumo wa kawaida. Kwa hiyo katika ile enka, eneo lile la enka, kile kiwiko cha mguu, kuna vimifupa vidogo vidogo vingi sana ambao viko complex kidogo. Sasa jinsi vilivyokuwa vimekaa vikashikana, kwa hiyo ndio maana vikaleta hiyo changamoto na hiyo shida. Lakini kulingana na review ya daktari ya bingwa wa mifupa, ameona akasema inawezekana katika matibabu yake na kurekebisha kwa kusapoti kwa vyuma pamoja na upasuaji ambao utakuwa endelevu na ukaweza kumfanya akae vizuri.
Asante sana dokta. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa hospitali hii kwa sababu kitanda anacholala pale mmetufanyia bure kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya vipimo kama ultrasound mmetufanyia pia bure, na vipimo vingine ambavyo tumefanya nje ya hapa ndio tumegharamikia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiangalia operation hizo tulivyoongea na daktari bingwa alisema kwamba ni gharama.
Kutokana na vifaa ambavyo vinafanyika kufanya operation ile. Na operation ile ni shilingi ngapi?
Ya, kwa kutokana na uimara na sensitivity iliyopo, umakini katika hiyo operation, basi operation kwa jumla ya cost ilikuwa inahitaji gharama za shilingi 1,200,000 kwa ajili ya matibabu halisi, ikihusisha kuweka vyuma pamoja na kureplace zile changamoto za zile tishu mbalimbali ambazo zitakuwa zimeharibika kwa ajili ya kuzitengeneza vizuri zikapate kukaa katika maumbile yake ya kawaida. Kwa hiyo inahitaji vifaa vya kusapoti ambavyo vitafungiwa kwa ndani na vingine vitafungiwa kwa nje.
Asante sana mtazamaji wa makala yetu. Nilikuwa naongea na daktari wa hapa Gramba ambaye ni mmoja kati ya madaktari ambao wanafanya kazi kwenye hospitali hii ya Gramba. Na zaidi nirudi nyuma tena kidogo nikukumbushe kwamba hospitali hii wanafanya upasuaji wa aina nyingi na wanatumia bima za aina nyingi. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuonana na daktari, unaweza ukafika hapa wakakuona na ukakutana na specialist wa ugonjwa ambao unakusumbua. Kwa hiyo fika hapa kama wewe ni mgonjwa ili ukutane na huduma hiyo. Tumefanya operation nyingi hapa, tumefanya operation pia ya Neema aliyokuwa anasumbuliwa na matiti ambayo tulikuwa tunajua ni saratani, lakini baadaye ikaja ikaonekana ni homoni ambazo zilikuwa zikimsumbua. Na amefanya operation ile na kwa sasa anaendelea vizuri kabisa na analea watoto wake vizuri na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunaamini tukipata hela inayotakiwa 1,200,000 kufanya upasuaji wa mguu wa Bahati, bado tunaamini kwamba kuna kitu kikubwa sana kitakwenda kutokea kwenye maisha ya Bahati. Hospitali hii hatujawahi kufanya operation yoyote ikaenda vibaya. Tunaendelea kuwaombea madaktari ambao wanafanya kazi hapa, tunasema Mungu awabariki. Hebu tuende kumwona Bahati kidogo, tuone na yeye kwa sasa anajisikiaje.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Bahati, unaendeleaje?
Naendelea vizuri ila nasikia maumivu kidogo.
Maumivu kwenye mguu.
Ndio.
Sio ni kwa sababu ya kufanyiwa dressing, kusafishwa?
Nahisi mimi kwa sababu ya mawingu, maana hichi ni kidonda.
Kwa sababu leo kuna mvua mvua. Vipi huduma unayoipata hapa?
Huduma naipata ni nzuri na madokta wanaonihudumia ni wakarimu. Ndio.
Okay. Tumeongea na daktari, majibu yako amekwambia?
Aliniambia jana, akasema kwamba yale tuliopiga x-ray kwamba inatakiwa ninyoshwe mguu ila niwekewe vyuma nianze mazoezi.
Okay, na tumeongea naye kuhusiana na operation yako. Ni operation ambayo ina gharama kidogo kutokana na vile vitu ambavyo vinatumika. Na hospitali hii, hiki kitanda ambacho unalala, wao wanatusaidia bure, hatulipi hata shilingi 100. Na pia kuna baadhi ya vitu vingine wanatufanyia, lakini upasuaji sasa, hapo ndo kuna changamoto. Nataka uongee na Watanzania na walioko nje na Warundi na Waganda na Wakongo na Wamarekani, wote wanaotutizama. Nataka uongee nao watusaidie tupate hela kwa ajili ya operation.
Ndio, nilikuwa naomba mimi watu wote wanaoniangalia na kunisikiliza wanisaidie angalau nipate hela ya operesheni ya mguu wangu, angalau na mimi nipate kutembea, hata kusimama tu kidogo, hata kutoka nje. Nawaomba wanisaidie msaada wao walionao, mwenye kidogo hicho akitoa, mimi namshukuru Mungu ndiye atakayejua atamlipa nini. Ndio.
Asanteni, mmemsikia mgonjwa wetu Bahati anaomba sana tumsaidie ili aweze kufanyiwa upasuaji wa mguu wake ambao daktari amesema inabidi awekewe vyuma. Na kingine tumekwenda kuona watoto wako wanaendelea vizuri, tumewapelekea chakula kidogo ambacho tuna imani sasa utalala usingizi, kwa sababu nilipokuja kukuona jana uliniambia una hofu na watoto wako kwamba watakufa njaa. Kwa hiyo tumefika pale na tukamkuta mama amefika kutoka kijijini, tumejaribu pia kuongea naye. Kwa hiyo sasa hapa unatakiwa ujiombee wewe ili operesheni yako iweze kwenda vizuri, kama endapo tutapata hela kwa ajili ya upasuaji wa mguu wako.
Nitashukuru Eric, wananchi wanaonisikiliza wakinichangia nifanyiwe operesheni wa mguu wangu, angalau na mimi nipate kufanya hata mazoezi tu nisimame. Nitashukuru sana kwa msaada wao watakaokuwa wameutoa.
Okay, na kingine tumeongea na kuna mwanasheria ambaye ametupigia simu, yuko hapa Mwanza, tunamjua na jina moja la Mwema. Amejitolea kusaidia kwenye swala la kesi yako. Wakati umepata ajali uliandikiwa PF3
Niliandikiwa, lakini wakati wa kutoka tuliisahau hospitalini Bunda.
na polisi, lakini ya taarifa zilienda.
Polisi taarifa zipo, ila tuliporudi ndo wakawa wanatuambia fomu haionekani, mara kesi ilienda mahakamani ikaisha. Sasa tukawauliza hiyo kesi iliishaje na kati mimi bado nina hali mbaya, kwani msinifanyie msaada angalau na mimi nipate matibabu? Wakanambia nenda tutakupigia simu, nikawa nimeacha namba za simu.
Okay, lakini wakati driver alikuja kukuletea hela ulifuatilia? Yawezekana labda tajiri alikuwa hajui au hukufuatilia?
Sikuweza kufuatilia kwa kulingana na hali niliyokuwa nayo, halafu na wakunipeleka kunisimamia hakuwepo. Ni kama nilivyokuwa naishi na familia ya watoto wangu peke yake.
Mtazamaji, hayo ndiyo maneno ya Bahati, na ukweli tunamshukuru sana mwanasheria ambaye ametamani kumsaidia Bahati na amesema atakuja hapa kukuona ili aweze kuchukua maelezo yako zaidi ya juu yanaanzia wapi.
Tashukuru akija nitampa ushirikiano.
Shukran sana mwanasheria wetu Mwema, nasema Mungu akubariki. Huyu ni mwanasheria mwaminifu sana, anafanya kazi kwa uaminifu na watu wengi ambao wamefanya naye kazi kiukweli wanamsifia. Unajua kuna wanasheria wengine pia wanatamaa. Mwanasheria unampa kazi ya kusimamia kesi yako, wanasema ana double deal, anakula huku anakula na huku. Kwa hiyo kuna wanasheria pia wana tabia hiyo jamani. Kwa hiyo hebu jaribuni kuangalia, mtu amekupa kazi yake, lakini wewe unaenda kula pesa ya yule mwenye kesi ili tu ashindwe. Afu akishindwa, mwisho wa siku utashindwa kesi hii, utaingia tamaa ya kesi hii, utaingia tamaa ya kesi nyingine, mwisho wa siku unapata jina la double deal. Kwa hiyo angalieni sana, muige tabia za wanasheria ambao wanapewa sifa nzuri kama ambavyo Mwema anapata sifa nzuri kutoka kwa wateja wake. Mimi mwenyewe nilimfahamu Mwema kupitia kazi za watu ambao amewafanyia na nikashukuru, na mimi sasa nikawa ni mmoja kati ya wateja wake, na amekuwa akifuatilia kazi zangu, na alipoona kesi ya Bahati aliniambia, dadangu, hilo hebu nilifanya. Na sio moja kesi za Nitetee ambazo amekuwa akinisaidia. Amekuwa akisaidia sana kesi za Nitetee ambazo tunapelekwa mahakamani. Tumekuwa tukipelekwa mahakamani kwenye kesi tofauti tofauti ambazo ni za kazi tunazozifanya. Nasema Mwema, Mungu akubariki na Mungu aibariki familia yako. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Naomba niishie hapa, nikuache huyu dada namwacha mikononi mwenu, tumchangie hiyo hela aweze kufanyiwa matibabu. Nitaongea na daktari, atamfanyia operation tukiwa tunaendelea kumchangia. Tukutane tena kwenye mengi mengine ambayo yanapita kwenye mikono yetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.